Mwenyekiti wa Machinga Kariakoo, lakini ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo tunazungumzia jambo la ulinzi na usalama kwenye eneo letu la Kariakoo. Awali wakati tuko na mkuu wetu wa wilaya mstaafu Mama Sofia Mjema, tulipewa masharti matatu kuhakikisha kwamba tunafanya biashara zetu bila kubuguziwa kwenye eneo hili la Kariakoo. Sharti la kwanza tulikuwa tunaambiwa kwamba tunashirikiana na vibaka maarufu kama wezi, kama sisi wa machinga na wateja na watu mbalimbali walikuwa wamefika mahali walikuwa wanaogopa kuingia kwenye hili eneo la Kariakoo kwa sababu ya kwamba sisi wafanyabiashara wadogo tunashirikiana na vibaka. Lakini sharti la pili tuliambiwa kwamba tuhakikishe kwamba kwenye maeneo yetu ambayo tunafanya biashara yawe masafi, kwa ajili ya afya yetu, lakini kwa ajili ya mambo mengine, kutunza mazingira na kadhalika. Lakini sharti la tatu tulipewa mitaa maalumu ya kufanyia biashara na tukapewa utaratibu maalumu wa kufanyia biashara. Sasa tupo tunaendelea na shughuli zetu, lakini nitazungumzia kwenye eneo la ulinzi. Kwenye eneo la ulinzi tulikubaliana tuhakikishe kwamba tunatengeneza kama kikosi fulani hivi cha ulinzi kuhakikisha kwamba tunalinda maeneo yetu ya Kariakoo yanakuwa salama kama tulivyokubaliana na serikali ya wilaya. Kwa hiyo tukaita vijana, lakini hao vijana ambao tuliwaita hapo ofisini tulikubaliana nao, lakini kuhakikisha kwamba hao vijana ambao tumewaita wana maeneo yao ya kufanyia biashara, maana yake ni wamachinga wenyewe. Sio kwamba tulichukua vijana Tabata wapi waje hapa tusaidie hiyo kazi, hapana. Ni sisi wamachinga wenyewe, lakini tunahakikisha kwamba huyo machinga ambao tumempa jukumu la kulinda kwenye mtaa awe na eneo la kufanyia biashara. Basi tukaendelea hivyo na hao vijana tukawa tumekubaliana, lakini kama tunavyojua ulinzi shirikishi ni sehemu ya kusaidia usalama kwenye maeneo husika, lakini ni jeshi la kujitolea, maanake kwamba hatulipwi, hawalipwi mshahara wowote, kwa sababu ulinzi shirikishi ni kuwasaidia polisi kuhakikisha kwenye maeneo yetu yanakuwa salama na amani na watu wengine wanafanya shughuli zao bila kupata usumbufu wote. Kwa hiyo tumeendelea hivyo tokea 2018 tumeendelea hivyo, lakini mwisho wa siku vijana wetu ambao tuliwaamini na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye anataka usawa, anataka haki, hataki dhuluma. Kwa hiyo vijana wetu walifika mahali sasa wakawa wanashirikiana na vibaka. Vibaka wakipola simu basi wanakimbizana naye, wanaenda kugawana, au mtu akipola kitu chochote wanaenda kugawana nao. Kwa hiyo sasa haya mambo yameenda, amefika mahali sasa hata wananchi wa machinga wenzetu ambao tunawaongoza huko barabarani wakawa sasa wamekosa imani na hawa vijana wetu ambao tulikuwa tuko nao tunafanya nao kazi hapa za ulinzi na usalama. Wamekuwa wakifanya hivyo sana, tumekuwa tukipokea taarifa sio nzuri. Kuna kesi nyingi Msimbazi hapo, imefika mahali hata wakiwa wakilazwa ndani hapo Msimbazi, imefika mahali hata wakienda kufanya doria na askari polisi wao wanazunguka wanafanya vitendo ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo kama taasisi tukachukua jukumu kwa umoja wetu na wajumbe wakachukua jukumu la kuwasimamisha ama kuvunja kile kikosi ili kushirikiana sasa na wenye viti wetu wa serikali za mitaa kwenye eneo letu lina wenye viti watatu. Kariakoo, kwa kata ya Kariakoo kuna wenye viti watatu. Kwa hiyo tukasema tutashirikiana na viongozi wetu wa serikali za mitaa, manake wao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, ili tuweze kutengeneza kikosi imara chenye nidhamu ambacho kitatii mamlaka na kufanya kazi vizuri na jeshi la polisi kupitia wenye viti wetu wa serikali za mitaa. Ndipo tulipochukua jukumu sasa la kuvunja hicho kikosi ili kujipanga upya na wenye viti wetu. Lakini kwa bahati mbaya sana na masikitiko makubwa, hao vijana wanashirikiana baadhi ya watu, wengine ni watumishi, kuhakikisha kwamba wanavuruga amani Kariakoo na kupotosha umma na kutembea umma mabarabarani kuhakikisha kwamba wao sasa wanapotosha umma. Kwa hiyo niombe rai tu na kwa wamachinga wenzetu ambao wanafanya biashara zetu Kariakoo, sisi tulivunja hichi kikosi kwa nia njema kabisa, kwa sababu ya kuweka mambo sawa, lakini kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba Kariakoo yetu inakuwa salama na amani. Kwa hiyo niwaombe sana wamachinga Kariakoo, muelewe kwamba hatuna kikosi cha ulinzi, na hao watu ambao wao wanawakumbatia kuhakikisha kwamba wanawapotosha watu, sijui.
Kuna mambo gani yamefanyika, si kuna mambo gani yamefanyika, huku kote ni kutapatapa. Niwaambie tu kwamba Kariakoo hatuna kikosi cha ulinzi na usalama, lakini tunajipanga upya. Hata leo, siku ya leo kuna mwenyekiti wetu mmoja anafanya kikao cha wananchi kuhakikisha tunajipanga vizuri ili kuweza kutengeneza kikosi imara cha ulinzi na usalama kushirikiana na wenye viti wetu wa serikali za mitaa kama nilivyotangulia kusema. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu waandishi wa habari kwamba hili jambo tumefikia leo kuwaita kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu wa machinga wenzetu ambao tuliwaamini kufanya nao kazi wamekuwa wakipotosha umma huko barabarani, wakiwa wakizungumza mambo yasiyofaa, wakipotosha potosha mambo. Ndio maana tumeitana hapa kulifafanua hili jambo kwamba wajumbe na kamati nzima ya Kawaso, manake Kariakoo wa Machinga Association, tulikubaliana kuvunja hichi kikosi ili tuweze kujipanga upya.